Happy, kuwa mwenye furaha. Watu wengi wamekuwa wakipoteza furaha yao kwa sababu mbalimbali za kimaisha. Katota L Media imeamua kukuletea makala hii ya kusaidia kwamba ni jinsi gani uwe mwenye furaha katika maisha yako. Jambo la kwanza, jitoe kuwasaidia wengine. Kuna furaha zaidi katika kutoa kuliko ilivyo katika kupokea. Mtu mkarimu atafanikishwa na utakuwa na hali njema unapowasaidia wengine. Mtu mmoja anasema kwamba mimi hutafuta njia za kuwasaidia wengine na huhisi vizuri zaidi ninapoonyesha wengine upendo na kuwafikiria. Jambo la pili, tafuta marafiki. Rafiki wa kweli anaweza kuwa utegemezo mkubwa wakati wa taabu. Hata kule kujua kwamba mtu fulani anakujali kunaweza kutia moyo. Kwa hiyo, fanya urafiki kwa wale wenye uvutano mzuri kwako. Kutakufanya uwe mwenye furaha sana, usiwe mpweke. Jambo la tatu, usife moyo unapofanya makosa. Hata vitabu vya Mungu vinasema kuwa wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wengi hupoteza furaha yao kwa makosa walioyafanya na kujiona kwamba wana hatia sana, kitu ambacho huweza kupoteza furaha yako. Badala yake, unaweza kuamua njia ipi utumie ili usifanye tena makosa. Jambo la nne, amua kusamehe. Msamaha hufutilia mbali makosa yote uliotendewa na ndugu, jamaa na rafiki zako. Unapoamua kusamehe, kutakufanya usiwe na stress, mawazo kwa yote yaliyopita. Hivyo basi, kukufanya wewe uwe mwenye furaha katika maisha yako. Amua kusamehe, uwe mwenye furaha. Jambo la tano, zungumza au andika hisia zako. Inaweza kuwa ngumu kuzungumzia hisia zako kwa mtu mwingine wa karibu kwako, kama vile mzazi wako au rafiki yako. Lakini jambo zuri ni kwamba kufanya hivyo kutakuwezesha kupata msaada zaidi kwa jambo hilo linalokufanya uikose furaha yako. Hebu chukulia mfano, wewe umevutiwa na rafiki yako na unahitaji awe mpenzi wako. Mara nyingi umekuwa ukiikosa furaha ajili unadhani usipozungumzia hisia zako kwake atafahamu ni lipi kusudio lako kwake. Na jambo la sita, fanya ibada. Unapofanya ibada, kusali kuhusu mahangaiko yako, amani ya Mungu yenye ubora unaozidi fikra zote itaulinda moyo wako na nguvu zako za akili. Ndiyo, fanya ibada kutakufanya uwe mwenye furaha katika maisha yako pia.